Okoa, juu. Ya, mbele win. Cheza win. Okoa nini? Okoa nini? Bas, ile. Ige. Okoa. Mbele. Support. Wekea ready. Support. Ya, wekea. Goal, shoot. Bravo! Tunaokoa bado. Chini. No foul, no foul, wow. Ya, kwa mbele. Cheze support. Nipase kidogo.
Wale wa maji, wale wa njugu bado tunazo. Maji, njugu, juice. Wale wa maji, wale wa njugu, mzigo leo. Hali ya baba taifa. Bado cheche.
Tunaokoa. Okoa. Pressure, sogea. Okoa, ya, sogea. Nzuri. No free. Pressure kile sana nyinyi. Ligi.
Tumemaliza salama, lakini kubwa zaidi performance ya wachezaji wangu sio ya kawaida. Ndio kitu ambacho kinaniumiza kwa sababu wameperform vizuri katika mazoezi na mechi za kirafiki na ngao ya hisani tuliocheza ile, lakini leo naona iko tofauti kabisa. Ni mchezo nafikiri ni hivyo.
Kwa nini au wamevunda?
Sio kwa ndio mchezo. Unajua matokeo ya mpira yalivyo. Lakini mimi naamini wachezaji wangu wako vizuri, lakini bahati mbaya ndio hivyo, hako discipline kwa kweli ndio imetuathiri katika mechi leo.
Au akili yenu au ipo katika kombe la shirikisho?
Nidhamu ya mchezo. Yote kwa hiyo, lakini nimewahamasisha sana, nimewaambia mechi ya kimataifa tumeipata katika ligi. Sasa lazima tufanye vizuri katika ligi ndio ndipo tutamalizia vizuri. Sasa nafikiri sio hiyo, lakini kubwa zaidi ambayo imetuathiri ni nidhamu ya mchezo ndio imetuathiri kwa sababu magoli yote ambayo tumefungwa ni uzembe wa wachezaji wetu tu.
Mmeanza vibaya msimu, wana KVZ una kipi cha kuambia sasa?
Kutokana kubwa zaidi waendelee kutusupport kwa sababu ni mchezo wa mwanzo na ligi bado mechi 10 kumaliza mzunguko wa mwanzo, na tukijaliwa tunaondoka hapa kwenda Sudan. Naomba watusupport tu, wasivunjike moyo, bado mapema, tuweze kutusaidia, kutusupport kwa kila hali ili tuendelee vizuri katika ligi ya Zanzibar na mechi yetu ya kimataifa vile vile.
Asante.
Mechi ya leo kama tulivyoiona, kwa sababu mechi ya mwanzo kitu muhimu matokeo. Kwa hivyo sisi Mungu atujalia, tunashukuru kwa hilo kwa sababu tumepata matokeo. Mambo mengine tena yatafuata baadaye.
Na nini siri yenu mpaka leo mmeibuka na ushindi?
Discipline. Discipline. Wachezaji wamecheza kwa discipline, wamefuata maelekezo, japo kwa wakati mwingine wanashindwa kufuata maelekezo, inatokezea, lakini hata hivyo juu ya yote nawapongeza wachezaji. Mashabiki naweza kuambia kwa sababu ndio maana kuwa na timu na mwalimu. Ni makosa ambayo yametokezea hapo. Tutarudi kwenye training, tutaenda kuwasawazisha. Kwa hivyo nafikiria mashabiki wasipate headache na haya. Haya ni mambo ya kawaida.
Labda mwalimu, kwa Pezesi inaonekana kipindi cha mwisho imekatika, labda hii ni kweli sasa.
Sawa, na nafikiria naweza kusema kwa sababu sisi wanagenzi kwenye ligi. Kwa hivyo mambo mengine yatakuja taratibu. Kwa hivyo nafikiri tuendelee kuwapa support tu vijana.
Ni msimu mwingine tena ligi kuu ya soka Zanzibar 2020 2021 kama tulivyoshuhudia leo Mau A, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya KVZ dhidi ya Black Sailor, tukiwaona kwamba Black Sailor siku ya leo wakiwa wameibuka kidedea kwa goli 2-1. Tumeweza kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Tumeweza kuzungumza na mwalimu wa kutoka timu ya KVZ, lakini pia tumeweza kuzungumza na mwalimu pia kutoka timu ya Black Sailor. Ameweza kutuambia kiupande wao kila mmoja kwa nini KVZ wameweza kuipoteza nafasi siku hii ya leo, lakini pia kwa nini Black Sailor wameweza kuibuka kidedea. Mimi naitwa Jenny Kishai kutoka Habari na Picha KVZ, lakini nyuma ya kamera amesimama Haji Mohamed. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kucomment, kushare katika YouTube channel yetu kwa jina la Kikosi cha Valantia Zanzibar.